Kilimo ni mfumo wa maisha ambao practically watu wanalima ili kuweza it's a day after day, yani siku hadi siku. Sasa tunasema kilimo biashara, na mara nyingi watu kwenye tafsiri nyingine wanasema kilimo biashara wakiashiria mazao ya biashara. Hapana. By kilimo biashara tunasema hivi, kile kilimo unacholima kikutoshe kwanza kufidia mahitaji yako ya msingi, alafu naingia sasa kwenye ile ziada. Sasa ile ziada inapatikana kwenye kufanya nini? Kwanza, kwa maana hiyo sasa nirejee tena kauli moja. Kwa maana hiyo ametumia neno ambalo watafiti na wataalamu wote wa kilimo tunasema sasa hivi ni kulima ili kuweza kuondoa umaskini. Kilimo chenye tija, ili uweze kufanya hivyo lazima kile kilimo kiwe kinazingatia nguvu ndogo, kipato kikubwa. Mtaji mdogo, kipato kikubwa. Hiyo ndio tija. Kwa hiyo kama mtu kwa mfano sasa hivi unalima, kuna watu wanalima mpunga kwenye ekari moja ile ya mpunga na maji yamekuja vizuri, anaweza kupata gunia 40, matokeo yake anapata gunia 10. Na akipata gunia 10 anasherehekea, anajiona kidume mpaka anaenda kuoa na mke wa pili. Akimaliza kukoboa anapata gunia 6. Ukipata mtikisiko kidogo tu wa bei ya mchele, naye anaendelea kudidimia kwenye umaskini. Nasema pale ambapo akikidhi mahitaji ya kanuni bora za kilimo, anatakiwa apate gunia 40, basi apate gunia 30. Tuseme amepata 75% ya uwezo ambao angeweza kupata kama angelima kilimo chenye tija, chenye kuzingatia kanuni na kadhalika. Lakini pia kwenye kilimo hiki ambacho nadhani ndio tumekuwa tunahimiza hapa ni kilimo mbadala. Kilimo mbadala ni nini? Unakaa kwenye sehemu kila unapolima unalima mahindi, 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 mahindi. Mahindi yakitikiswa na wadudu unaanguka kwenye uzalishaji wako. Mahindi yakitikiswa na hali ya hewa unaanguka kwenye uzalishaji wako. Sasa tunasema ujumbe mwingine tunaopeleka hapa ni kuwa na kilimo mbadala. Kwa hiyo kama umekuwa unalima mahindi all the time, muda wote unalima mahindi, basi ulime na tumbaku. Kama umekuwa unalima sijui nini huko Kilombero mpunga, huku juu kwenye kaeneo chako kidogo ulime na kokoa. Unalima huku upande wa Morogoro vijijini, huku juu Mlali Mlali, huko Mvomero na maeneo ya Kinole kule, basi kile unacholima lima sasa na karafuu. Kwa hiyo tunalima, tunasema kilimo mbadala. Unalima kile unacho traditionally kwa kanuni unalima kila siku, lakini sasa ulime na kitu kingine. Hiki kikitikisika kidogo unapata na jambo. Kwa hiyo hili jambo la maonesho haya ya kilimo yana ujumbe, maujumbe, majumbe, maujumbe, message nyingi ambazo tunataka kupelekea, na yote haya yanazingatia kwamba Morogoro ndio kinara cha mapinduzi ya kilimo chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa mwaka huu wa 2024 tunaingia katika msimu wa tatu. Kama ambavyo tunatambua kwamba moja miongoni mwa ajenda muhimu kabisa za kimkakati ambazo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikisisitiza ni swala zima la ajenda ya sekta ya kilimo pamoja na mifugo. Na katika mkoa wetu wa Morogoro, chini ya uongozi madhubuti, chini ya uongozi makini wa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kigoma Ali Malima, ambaye wakati wote amekuwa akitoa maelekezo juu ya kuchukua hatua madhubuti na mikakati ya kipekee katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia wananchi kuweza kuondokana na umaskini kupitia sekta ya kilimo, lakini pia kupitia sekta ya mifugo, hali kadhalika kwa kuzingatia utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwetu sisi kama wilaya ya Gairo, wilaya ambayo zaidi ya 95% ya wananchi wa wilaya ya Gairo wanajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na mifugo. Kwa hiyo ajenda yetu sisi ya kuweza kuondoa umaskini kwa wananchi wa wilaya ya Gairo haiwezi kuleta maana kama hatujawekeza vya kutosha katika sekta ya kilimo pamoja na mifugo. Lakini hali kadhalika ukusanyaji wa mapato kwa upande wa halmashauri, sehemu kubwa na zaidi ya 50% ya mapato ambayo yanakusanywa Katika halmashauri ya wilaya ya Gairo yanatokana na sekta hizi mbili, sekta ya kilimo pamoja na sekta ya mifugo. Kwa hiyo tafsiri ya kuweza kuondoa umaskini kwa wananchi, tafsiri ya kuweza kukuza uchumi wa wilaya ya Gairo, lakini hali kadhalika tafsiri ya kuweza kuongeza mapato kwa upande wa mapato ya ndani ya halmashauri lazima ipate maana kwa kupitia uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo na mifugo. Kwa hiyo kwa kuzingatia malengo ya Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia maelekezo ya mkoa chini ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, lakini kwa kuzingatia haya ambayo nimeyazungumza ya umuhimu wa sekta ya kilimo na mifugo katika wilaya yetu ya Gairo, tuliamua kuchukua hatua madhubuti za kuweza kufanya uwekezaji ili kuweza kukabiliana na changamoto zinazokabili sekta ya kilimo na mifugo ambayo ni tija ndogo katika sekta hizo. Kwa hiyo hatua ambazo tulizichukua ni kuanza kufanya programu za maonesho, ambalo lengo letu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunawakutanisha wadau wote wanaohusika katika mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, lakini hali kadhalika tunawahusisha wadau wa mazingira, kwa sababu maendeleo ya sekta ya kilimo, maendeleo ya sekta ya mifugo lazima yahusianishwe na swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Pamoja na kuongeza tija na uzalishaji kwenye mazao ambayo wananchi wamekuwa wakilima kwa muda mrefu, tujikite katika mazao ya kimkakati ambayo yana tija kubwa zaidi na kuweza kuwapatia wananchi kipato. Na mazao hayo ni zao la parachichi, zao la viazi mviringo, lakini pia na zao la tumbaku. Kwa hiyo katika forum hii ya horticulture pia tutawaleta wadau ambao wanahusika na kwenye eneo la kilimo cha parachichi, wadau wanaohusika kwenye eneo la viazi mviringo pamoja na mboga mboga zingine. Kwa hiyo jukwaa hili litafanyika kwa muda wa siku mbili, tarehe 24 pamoja na tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Baada ya forum hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutamalizia na maonesho yetu ya Samia Kilimo Biashara Expo ambayo yataanza siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 10, kwa maana yatafanyika kwa siku 7 mfululizo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuzingatia ajenda za kitaifa za mwaka huu, maonesho haya yamebeba ajenda kuu zipatazo 5. Na ajenda ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ajenda ya ushiriki wa wananchi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini ajenda ya pili ni kilimo na ufugaji wa kibiashara. Ajenda ya tatu ni ajenda ya nishati safi ya kupikia na fursa ya biashara ya kaboni au hewa ukaa. Lakini ajenda ya nne ni ajenda ya afya na lishe, na ajenda ya tano ni ajenda ya ushirika na mfumo wa stakabadhi za ghala.